Kama huna mafuta, but kama uko na oil, mambo tiki.
They immediately gain attention.
They wanapata attention.
Hapa ndio wamefanyia pia Didi. Bora mafuta iko, haijalishi ni gani. Yes, tuseme SHA did not work.
The Shaism. So, walikuwa waitwa masha.
Sha haifanyi kazi kila mahali.
Haikuwork kwake.
Na tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko liti, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is SleekCast number one, hakuna wa kufika, tamu kama fun. Wakenya wote najua hapa ndio home, ka vibes ni fresh, hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha mko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru Town, shalo zangu zote no one left down.
So ladies and gentlemen, boys and girls, wagwan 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 wagwan. The music saiko hapa alongside
Lorenzo in the house.
Lorenzo in the house, eh?
What's up?
Kijana ametoka Kileleshwa, ameniambia amefanikiwa, amepata mumama. Wale wenye mlikuwa mnamuulizia ndio huyu hapa. So bro, welcome back.
Hey, thanks, thanks, manze.
Nice to have you, mate.
Shukran.
Very nice. So kama kawaida representing SleekCast. SleekCast tulisema ni SLEEKCAST. Wale wenye wanaendelea kutusupport, thank you so much. Piga subscription pale, piga like, comment, tujibambe. So Lorenzo,
What's up?
kuna hii war inaendelea ya Iran na Israel, eh?
Mm-hmm.
Ningependa tuongelele hiyo war leo.
Okay.
Yeah, because okay, there are so many wars going on in the kuna war mob sana by the way zinaendelea, so tutakuwa tunataka one by one. Tunaingia tunachambua. So leo ni Israeli na Iran. The funniest bit, najua hawa watu hawajai pigana tena.
Iran na Israel.
Hawajai.
But for some reason nasikia Israel has been facilitating hizi hata time yenye okay, si Iran per se, but Middle East walikuwa na facilitate US before US iweke bases across Middle East. But anyway, yeah.
What has been happening inaitwa proxy war.
Yes.
It's a war like a cold war, but proxy war, you are not involved directly.
Directly.
Unaona? So ni wale maneiba ambao wako na war, but wanatuma watoto. Ndio mwambie. Ndio mwambie.
Tusipatane kona fulani.
Hiyo design ni vitisho tu, but hakujai kuwa ati ile wanapigana.
Oh.
So I think we'll tackle this in another segment. Kwa nini imetokea saa hii and what has changed. Kumekuwa na vitisho nini nini. Iran imekuwa ikitishia Israel. Israel pia inapata attacks kutoka kwa now those minions wenye wanatumika, ama the ones being facilitated, because Iran ndio imekuwa ikifacilitate mostly.
Yeah.
So but before tuanze hapo, many people don't know that hakukuwa na nchi inaitwa Israel before 1948. Kulikuwa nao Jews walikuwa wametapakaa kila, so you know about the World War II.
Yeah.
Cause ilikuwa ni hao Jews. Hitler alikuwa anaua hao Jews. So kina US wakataka kuprotect hao Jews ndo kusitokee genocide ingine kama hiyo. So talks zikakuwa. I don't know where they settled kwa the Palestine land. I don't know the reason behind it. Sijui kama ni juu ya stories za Bible.
Wait, Israel was founded on Palestine land.
Yes.
Damn, okay.
There was no Israel before 1948. Si kaa venye kulikuwa, okay, we had Kenya. Maybe haikuwa inaitwa Kenya, but we had those people in that land.
Yes. Before the border.
Yeah, before the borders zikatakatwe. So the term Kenya maybe ilitokea, it was founded, but not the Kenya being found, not the land. You understand?
Yes.
But the name Kenya ama Tanganyika people ikaitwa Tanzania, vitu kama hizo. Now Israel, there was no country inaitwa Israel.
Yeah, the Jewish people walikuwa all over the world, kama wenye walikuwa Poland, wengine maybe walikuwa US, nini nini. So 1948, so hiyo si ni World War II? And inaenda kuisha, so wase wako like, cause ni Jewish, Jews, Jewish people, so watafutiwe place basi kusitokee kitu ingine kama nini, kama hiyo. Israel was created, the state of Israel. Jamaa anaitwa David Ben Gurion, yeye ndiye alikuwa head of Jewish agency hiyo time. And immediately, juu ilikuwa May 14th 1948, the state of Israel ikacreatiwa hapo. Ba jamaa anaitwa David Ben Gurion, yeye ndiye alikuwa head of the Jewish agency by then, eh? And immediately the same same day, president wa US akai declare na akai recognize the kama state the same same day. So Israel inakuwaga na support kubwa sana kutoka US.
So it's not like the friendship started today. The friendship started way back then. Time yenye ilikuwa recognized now as a country or a state kivyake.
Yeah, way back. And then the funniest bit, Iran was the first, I think, Arabic country ku recognize Israel.
What?
Iran na Israel walikuwa mabeshti.
Eh?
Unaona, walikuwa mabeshti. But now the ruler wa Iran by then alikuwa, yeah, alikuwa itwa Mohammed Reza Pahlavi. Huo ndiye alikuwa the last Shah because so many years back Iran ilikuwa inaruliwa na monarch for so many years, by the way. But sasa huyu Pahlavi alikuwa ameingia 1925, hiyo familia sasa, eh? So this Mohammed Reza Pahlavi alikuwa ni kama puppet wa West, unaona? So that's why unaona aliweza kurecognize Israel because so many Arabic countries and Islamic states hazikuwagi poa na Israel, but yeye aliweza kuirecognize.
That explains a lot what we have between Gaza, Israel, hizo vita zote wamekuwa nazo.
Yeah. In fact, by then ilikuwa inaitwa the Pahlavi, the state, the imperial state of Pahlavi ama imperial state of Iran hivyo, eh. But sasa baadaye the guy aliweza kuoverthrowiwa.
Tuseme Shah did not work.
Eh, Shah. The Shahism. So, walikuwa waitwa Mashah. Haikuwork kwake.
Haifanyi kazi kila mahali.
Sasa hii ilikuwa kitu 1979, but sasa just like Kenya venye hii unaona tumeanza, maGen Z wameanza kitu hapo 2024. Hii mwaka pia wanachangamka. Ina take time. So ilikuwa imeanza, ni kitu ilikuwa ina build momentum because wasee hawako wana like jamaa venye ana rule, ko corrupt, ni puppet wa West, unaget? Na wewe si unajua the Arabic states na Islamic states venye
How they feel about US and the West.
Yeah, exactly, eh? So wanaona ni kama walikuwa wanamanipulatiwa at the cost of the Iranians, unaona?
Yeah.
And si unajua hiyo story ya mafuta na wa America wewe, you know that. Tawachezea waka clip, eh?
Ah, nachezea hiyo clip.
America bro doesn't care about you kama huna mafuta, but kama uko na oil, mambo tiki.
They immediately gain attention.
They wanapata attention, eh.
Hivyo ndivyo wamefanyia pia Diddy. Bora mafuta iko, haijalishi ni gani.
So that's what happened. Wase wakaanza obvious ma protest nini nini, venye ina build kubuild polepole, ikafika the year 1978, hapo ikienda kuisha, momentum sasa ikaanza kugain proper.
Kafanyika kitu inaitwa Islamic Revolution by the year 1979, eh? So hapo sasa ndio tunaweza sema officially mashida ya Israeli na Iran ilianza.
Ilianza.
Unaona?
The beef.
Because the revolution, the Islamic Revolution, the first thing after huyu Reza Pahlavi, in fact ni kuhepa, alihepa.
Ai, alihepa country akaacha nchi.
Ai, akaacha. Kuna komiti fulani alikuwa ameform ya wasee kaa tisa, kama hayuko wanaendelea na gava.
Design ya president wa Syria.
Unaona? So si unajua hizi stori za maprotest nini nini, kulikuwa na jamaa anaitwa Ruhollah Khomeini. I don't know kama inaspeliwa hivyo, Ruhollah Khomeini. So huo jamaa alikuwa ameshikashikwa nini nini, maprotest, yeye ndiye analead hizo ma. So huo jamaa, si unajua kitambo ilikuwa ni noma hadi unaexiliwa, amepotea country nini nini, but baadaye venye huo jamaa alihepa, venye kumedhoka, si ikabidi wamesummon huyu Ruhollah Khomeini. And yeye ndiye alikam sasa akachukulia nchi hapo, wakaabolish mambo ya monarchy, mambo ya hii, mambo ya hiyo story ya Reza Pahlavi kaishi hapo na akakuwa the last Shah.
Ni kama king mambo ya Shah.
Inakubamba sana, eh?
Ai, mambo ya Shah. Kila mahali Shah kama ifanye kazi tunaingia.
Akakuwa the last Shah. So from then si Ruhollah Khomeini akachukulia uongozi. That was 19 from sasa 1979, 80, 81 huko sasa.
Late 70s, early 80s.
Yeah. So na hapo ndio jina supreme ruler
Unajua?
ama supreme leader. See, the current one pia anaitwa supreme leader.
Supreme leader.
Hapo ndio ilitokea. So he was the first supreme leader of Iran.
If anyone knows, what I also know is North Korea, their leader is also called the supreme leader of North Korea. I would also want to know kama wako na similar story to he that led them ama tu ni
Inaweza kuwa juu ma supreme leader yenyewe ni supreme. Huyo hakuna kubishana.
Final word ni yake.
Hata I think watu kaa kina chairman alikuwa anaitwa Mao and the Xi Jinping.
Xi Jinping.
I think those guys are also supreme. Yani huwezi bishana nao wasi. Their word is final. Yeah. So huo jamaa akakuwa the first supreme leader wa Iran. But okay, hakukaa sana. Okay, alikaa juu miaka 10 si kidogo. 1989 kaput.
Kudedi ama kunyongwa?
I think ilikuwa natural cause.
The Islamic States na wanakuanga na hiyo part pia ya ukileta upuzi, corruption, nini nini, unaweza nyongwa pia.
I think ilikuwa natural cause, although pia tutaangalia tuone kama tunaweza angalia ka article
Tuone the cause and the reason of death.
tuone the cause and reason of death, eh? But venye aliingia that in fact that war, that revolution inaitagwa the Islamic Revolution ama the Iran Revolution, ikakuwa ni kama movement. So the first thing kuingia hivi, akasema kwanza yeye alikuwa anasema Israel ni, they used to call it illegitimate Zionist regime. Eh?
So basically aka withdraw the recognition.
Yeah. Na si kuwithdraw tu, ni ile design ya tunawamaliza nyinyi, na wanakuwa serious hiyo design, eh? 'Cause hata the current leader alikuwa amesema 2015, alikuwa amesema by the next 25 years Israel haitakuwa. So ukisikia hiyo story ya sijui mambo ya nuclear, ukiona Israel ikiattack hivyo, it is not a joke. Yani yeah, they are really threatened. Alafu si unaona penye wako kwa katikati ya Arab states. Yeah. So huo jamaa na akacut ties zote. So ile corruption, ile repressive ya West, ile kukua Western puppet, Iran wakakata.
Wakarudisha mambo ya mafuta yao ikakuwa nationalized, is it? Inaitwa nationalized, eh? Blah blah blah. And I think wasee walilike hiyo nini, but Iraki haikufurahishwa na hiyo story.
Iraki tu jirani yao hapo.
Kuna wengine bado sasa ya hawa na Iraki. But huku kuna kwa kumewaka moto, bro. Middle East. Ai, Middle East budani kunoma. But sahii hatutaangalia sasa Iraki na Iran. Na ilienda miaka mob, but hatutashughulika nayo.
No, hizo countries zinakuanga bado city zao ziko in a state of inakanga tu abandoned war zone kila wakati.
Yeah, bro, ni war zone. But Iran, I think the residents na what do you call these people? Okay, Iranians, wacha tu tuwaite Iranians, eh? Walilike hiyo nini hiyo
The part that walikuwa able to fully own their own resources.
So yeah, they support the supreme leadership and everything, yeah? So boom, ikakuwa ni proxy war imeanza hapo.
So at this point the US ina conduct war through Israel ama ni who was the proxy in this case?
The proxy was Iran.
Iran.
Yeah.
Wanatumika na nani?
Wanatumia.
Wanatumia?
Ushaisikia wasi wanaitwa Hezbollah?
Ah, yeah, Hezbollah, yeah.
Hezbollah au ni wa Lebanon.
Yeah, Lebanese.
They are Lebanese. Kuna Houthis wa Yemen.
Wait, Yemen kuna Houthis? Because I think pia in Rwanda ndo kulikuwa na the Houthis and the Tutsis.
No, no Hutus, not Hutus and Tutsis.
Oh, Houthis.
Houthis, Houthis.
Ah, okay. I think I'm confusing it na Houthis. Endelea.
Hao ni wa Yemen, eh? And then kuna sasa kina Hamas. Hamas unawajua.
Yes.
Hamas, hao wako Palestine. Hamas na the Palestinian Islamic Jihads.
Palestinians.
So what Iran used to do ni kuwa sponsor, wacha tuseme ni kuwa sponsor. We weapons, si wako na mafuta.
Is this the main reason why? Okay, later on, I think once tumemaliza hii segment, kuna inaitangwaje? There's a history behind US, Iran and any nuclear power. There was a deal that was struck. I'll look for that, but sitaki kucut short, eh?
Hata Iraki ilikuwa na hizo maatomic na nini. Oh, okay, the story behind America, hiyo ni session ingine, bro, mrefu, eh? But America ina recognize sana Israel. In fact, kila mwaka wanapeaga budget ya $3.8 billion.
What?
Zionists.
Damn.
$3.8 billion wanapeaga Israel waweze kununua weapons, but most of that money, in fact almost all, inarudigi tena US kununua weapons.
Yeah.
You understand, eh?
US is known for that. That's why they spend a lot of their taxes. I think their military, niliona total cost ya their military na weaponizing the US is about $853 billion. Almost $1 trillion.
So pia Irani mwendo ni huo huo. Yemen, the Hezbollah. Kwanza Hezbollah ni kama ndo the first, what do you call this? The front line ya kuzuia Israel kuattack Iran. They keep them very busy. Hezbollah ilikuwa strong. Okay, sahii nasikia imeneutraliziwa na Israel, eh? So wanawafund Hamas. Kama Hamas wameattack, was it 2023?
Yeah, 2023. Si ndio imelead to the war that iko in Palestine sahi between the Palestinian, actually Hamas and Israel.
Hamas ni wa Paris, ni wa Palestine, eh? So That's what sasa yenye tulikuwa tunakuja hapo tunasema sasa proxy. That's why nilikuwa nakwambia wasee hawajai fight. Imekuwa ni proxy war kutoka 1979. You see, that is almost 1980, yeah? So those are like 45 years. Yeah. 4 decades of proxy war. Wewe takumaliza. Kuja unimalize.
Enda uniuonie ule nakuja.
Enda so hivyo. Mwambie nikia nakaa. So ndo unaona anaitwa Benjamin Netanyahu. That guy kutoka aingie kuwa prime minister. Jamaa hadi karibu alie kwa Congress akisema Iran wako na nuclear weapon and it is serious. Huo jamaa akiongea unaona ako like yes, he's threatened. Until juzi akasema kwanza wako karibu kuimaliza. It might be a month, might be a year, but wako karibu kuimaliza.
Close.
So at the end of the day ilibidi sasa wa attack. Reasons not really known, juu inaweza kuwa ni support ya Trump. Unajua huyo mwingine alikuwa Biden.
Biden, Joe Biden.
Biden kuna vitu yako anadu. So inaweza kuwa either ni juu Trump anawasupport sahi sana, inaweza kuwa ni juu the Hezbollah wako a bit down sahi, wameneutraliziwa. There are so many reasons. Support ya US, so I don't know. But at long last wameattack. So hopefully wata cease fire ama venye wataongea blah blah blah, we don't know. But hivyo ndio kumekuwa. Now 1989 nanisi ameenda, the first supreme leader. Na majina zinafanana. Huyu anaitwa Ruhollah Khomeini mwenye ako saa hii juu kutoka 1989.
Hajaitoka.
This guy amekuwa na rule for 36 years juu bado ako.
Ule jamaa kona mandevu
The second Iranian supreme leader still amekalia hiyo kiti. In fact, is the longest serving state head in ama head of state in the Middle East kutoka 1989. Those are 40, no, 36 years, eh?
36, yeah.
36 years. Yeah.
But afadhali unajua, okay, Africa tuko na watu wengine hapo wamegonga 40.
Africa wako, Africa nayo wako, but huo jamaa amejaribu, bro, niulize kwa nini. State za Arabs, Arabic states, bro, zinakuwaga very, hazikuwa very unstable. War hii side, Al-Qaeda hii side, ISIS, bro, na ni wengi, Taliban, you see, eh?
Kutoboa long.
Na unapata wako na tu subs, kama nilikuwa naona ISIS inakuwaga Islamic State of Iraq and
Wako na leadership yao. Syria.
Sijui kama ni Syria, inaweza kuwa ni Syria. I don't know, I'm not sure. So alafu I don't know why these Arabic countries siku hizi ziko Islamic State of, Islamic State of, Islamic State of. In fact, hebu angalia hapo.
ISIS is the Islamic State of Iraq and Syria, also known as ISIL, Islamic State of Iraq and Levant, and Daesh.
Iraq and Syria. Levant, eh? Yeah. I don't know why they are using that Islamic State of. Hata we'll do a segment on this also. Pakistani and India. You know Pakistan ilitoka India.
India, yeah. Just to be one thing.
But that is a story for another day. Si venye ilijitoa ama venye ilideclariwa kama state, si inajiita Islamic State of Pakistan.
Pakistan, yeah.
Hebu cheki nisikuwe nadanganya watu. I think it is Islamic State of Pakistan, Islamic State of Iraqi, Islamic State of blah blah blah. Zinajiita hivyo, I don't know why.
Islamic State of Pakistan. Acha tuone inasema nini. Yeah, Pakistan is officially known as the Islamic Republic of Pakistan.
Republic of Pakistan, yeah?
Yeah.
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 Anyway, turudi hapa kwetu. So Ali Hosseini Khamenei. Kama isomu hivyo mni correct. Anaitwa Ali Hosseini Khamenei. Ndo the second Iranian supreme leader.
Ule mwingine alikuwa Khomeini.
Khomeini, ya Khamenei, Khomeini wanafanana, unaona?
Khamenei and Khomeini. Okay. Eh, sana.
So huyo naye ameingia sasa 1989. Ai bro, jamaa back down Israel.
Hai. Nayo nayo.
Sasa unasikia sasa wana develop nuclear nini, uranium sahii wameirefine, imebakisha kidogo hivi, imebakisha like 10% ikuwe weaponized. Israeli, okay, Israeli ni wanoma sana mambo ya kugather intelligence, eh?
Mossad.
They are very good. Yeah, their Mossad is very good. So that's why hata America na Israel haikuagi one way. It is a two way beneficiary ama
I was reading somewhere that some ama most of the most influential politically and financially people in US, they're Israeli.
Yeah, ni Jews.
Yeah, Jews, exactly.
Ni Jews.
But what? Okay, sikuwa najua that runs that deep.
Na ni debate iko hadi huko US. In fact, there is a kabody AIPAC. Is it AIPAC? Hebu search AIPAC. AI
Siku hizi nikisikia AI akili inagonga AI.
AIPAC,
P.
AIPAC.
Ndio hii.
AIPAC imekam. American Israel.
America Israel Public Affairs Committee stands is a pro-Israel lobbying group in the United States that works to strengthen the relationship between the US and Israel.
Just imagine.
AIPAC aims to influence US foreign policy in the Middle East by advocating for policies that support Israel's security and well-being. Hey, yeah, okay.
Imagine, just imagine mazee.
That's
Unapata almost kila congressman akona pro Israeli, pro Jewish, Jew something, ako nyuma yake anamwambia, "Sukuma hii agenda, sukuma hii agenda." Ni noma hiyo design. But now America benefits a lot when it comes to what do you call this, the affairs of Middle East. Wanakwaga na information hapa juu bro, kama Israel wataenda wachukue wakubwa wa military na wa kwao Iran, then the kind of information wasee wako nao ni deadly, naona. So that's it.
Wait, Osama aliokotwa wapi? Aliokotwa Pakistan, si ndio?
Osama aliokotwa Pakistan.
Yeah, Pakistan.
But
Okay.
Al-Qaida mostly ilikuwaga ni Iran, but Al-Qaida ilikuwa bigi,
Al-Qaeda ilikuwa big Iran, Iraq, Syria. Hiyo region yote ya the northern bit walikuwa huko.
ilikuwa bigi because Afghanistan hiyo ni Taliban,
Do you know there's Afghanistan, there's Kazakhstan?
Kazakhstan ni mob, ni mob, ni mob.
Yeah. Okay, so basically the Muslim states of the is it eastern ama ni western part of Europe, because ni almost Europe ama ni Asia, part of it iko Europe, part of it iko Asia.
Au kina Azerbaijan, Kazakh, oh, sasa wako wanahesabiwa kama Europe, but sasa kina Pakistan, nini, Palestine, Yemen, Oman, Saudi Arabia, ni mob.
Yes. Yeah.
Hata kina Qatar, UAE, hizo zote hizo sasa ziko Middle East au wako Asia.
Qatar, yeah.
So ulikuwa unaulizaje? You are asking something ama umesahau?
Ah, nishamaliza. Ilikuwa hiyo story ya the countries that ziko huko za kina Kazakhstan nini nini, and if they were actually part of this whole proxying thing, ama basically tu walikuwa wanatumia kina Syria zenye ni Islamic states.
Okay, mostly zenye ziko karibu na Israel.
Ah, okay.
Unaona?
Yeah.
Kama sasa Palestine hao hata si kama neighbor, hao ni mabro. Au tuseme tu ni mabro. Ndio ikam kugawanywa, Palestine ikam kugawanywa, being colonized by the British, it was one nini, eh? It was one state. So wakiamua kuja kuweka Waisraeli hapo ama those Jews, because haikuwa Israel, they were Jews. You see? The Zionist wakiamua kuweka hao Jews hapo, So many Palestines waliondolewa. In fact, hapo ndio war ya Palestine na Israel inakuwa, hakunaga story ingine. But we will cover that in another segment. Eh? War inakuwaga huku ni kwetu, ni kama wasee waletwe hapa Kenya, wapewe a certain ka place. Sasa tuseme wapewe kama wapi? Na tuseme wapewe side ya Makueni maybe, yeah? Hiyo side sasa ya kina Konza. And then those guys start pushing wafike hadi coast. So the Palestines, noma inakuwaga hiyo, huku ni kwetu, mlitunyang'anya land, and I don't think they were consulted.
Ni ile cha nguvu. Mpende msipende tutachukua.
Ni US wameenda wamekaa chini maybe na UK wameamua, so wakaekwa hapo. So these guys fight for their land because it is their land. So the reason yao kuwekwa hapo, sijui kama ni juu ya Bible. The funniest bit, hata Waisraeli wenyewe wanasikiaga Yesu na sisi, wanasikiaga Yesu na sisi. Ulizo ni nani? Hata sisi tunamsikiaga kaa nyinyi kwa Bible pia.
Na ndio mali watu wetu wanaenda Jerusalem kushika.
So I don't know the reason. I don't know the reason as to why wawekwe hapo per se, but hiyo conflict yote inazungukaga hapo because venye waliwekwa, they were supposed to be two states. The is the Arab Palestine and the Jews Palestine, the Islamic Palestine and the Jews Palestine. Sijui wenye waliwaweka walikuwa na expect wa coexist aje, but that was the point.
It was a strategy. Unajua pia these guys are very strategic.
Sasa wakiuana, hiyo ni strategy gani? Yo, bro, I don't know.
Destabilization is also a strategy.
But why would you destabilize Palestine?
More of a reason as to why you need to be present in that region kuwasaidia ku maintain peace. Na US inakujanga inaanzisha kitu kwa like, we need peace in this country.
Yeah, it makes sense.
So hiyo wana sneak mafuta na minerals back door.
It makes sense. Palestine inakuwaga na mafuta?
Yes, Palestine iko na oil, but not as much as Iran and Iraq.
No, Iran iko number I think 5 ama 4 in the world.
Not.
Iraq pia iko na nini hapo. Kuwait, hey, wamesahau hadi kina Kuwait. Yemen, Oman, Saudi Arabia wako na mafuta.
Wait, imebidi wa wait.
Sasa wako na tupesa. So in fact Khomeini alikuwa anaita Israel the small Satan na US the bigger Satan.
What?
Yeah. So bro, let us hope for the best, lakini those guys don't like each other. Na sioni kama wataanza kupendana sahi.
What?
I don't know how those countries are supposed to exist.
There's a Kuwait wana produce mafuta mob juu.
Kuwait wako na mafuta.
Yeah, there's this, you see this video? This is how much oil Kuwait produces per second every day.
Per second.
Imagine that much oil per second. And tell me, how will US let them be? If this is the amount of oil, this is unrefined, so pure oil, so unaweza toa a lot of products from this.
But Kuwait ni ule brother yetu ambaye hanaga wao, ametulia tu.
Ametulia tu, hana mambo mingi.
Hata alikuwa amevamiwa pia na Iran. Yemen bado iko na mawar hadi saa hii. Syria still hadi saa hii tunaongea kuna war.
Anashukuru. Trump always feels bad having withdrawn from Afghanistan.
But time ilifika.
Yeah, manze, lakini walikuwa wameweka hiyo country. We, those guys walikuwa wameexploit.
Time ilifika. Pia usisahau kuna kina Soviet Union. Si nyinyi tu ati, yeah, si nyinyi kusema tu, tuko pia ni kunyamaza tu. Eh? Na ule jamaa wetu watoe.
Oh, the guy with so many toys but no one to play with. Kim Jong-un.
China bro, sasa je, China imerise. China bro sahii ni noma.
Hey, manze.
So wao so hata kuangalia tu ukifanya vitu vingine. You see?
So on history ya Iran, Israel, US, there is a kuna swali ulikuwa umeuliza about why mbona wanapiga, mbona Iran haikubaliwi ku own nuclear weapons. So one of them ilikuwa hiyo part ya yes, they are supporting the jihadists. As much as there are some Muslims watakwambia jihad is a way ya basically dedicating your life kufanya kitu, not necessarily terrorism. It's only that sasa the terrorists wamefanya ikachukuliwe na negative way, like they push negative agendas that watu wanajaribu kujimurder in that case. So kulikuwa na deal ilistrikiwa when sasa people are issuing out statements na kupeana clear clarifications about if they own nuclear weapons. And you know, lazima muideclare. There's a body, IC something, ICEEA or something, that kazi yao ni kukeep track of any country that has nuclear facilities. Si lazima ikuwe weapon, unajua pia they use nuclear for power na hizo vitu zote. So if you own a nuclear facility, you must declare that uko na nuclear facility. Kuna hii country yenye the nuclear iko nini, iko hii country inapigwa na Putin sasa inaitwaje?
Ukraine.
Ukraine. There's a region hapo hivi ilikuwa hata sasa inasemekana it's radioactive. I don't know kama unakumbuka the name of that country. I keep forgetting it.
Walinyoroshwa na nuclear.
Nuclear facility yao, reactor zao zili misbehave. So a very large region ilikuwa cordoned off, ikasemekana it's radioactive. There's even a series about it. Wow, with this name. Anyway, I'll look it up. And then after all that, lazima mdeclare you have a nuclear facility, this is what you're doing with it.
Unaitumia for scientific use only.
Only. Hampangi ati Weaponizing yourself.
Si kudevelop weapons.
So based on the fact that they were supporting Islamic jihadist bodies, walikuwa wamepigwa sanctions za trading na pia wakapigwa sanctions za na wakanyang'anywa hadi uranium walikuwa nayo.
By the same as Iran, eh? Ama unasema Iran?
Iran.
Yeah.
Hiyo time. So there was an agreement that was signed in 2015. Inaitwa the Iran Nuclear Agreement. So formerly known as the Joint Comprehensive Plan of Action, JCPOA, aimed to curb Iran's nuclear program in exchange for sanctions relief. The agreement reached in 2015 involved Iran significantly reducing its nuclear activities and accepting international monitoring, while the US and other parties lifted nuclear-related sanctions. So, however, the US withdrew from JCPOA in 2018. Nani aliingia kwa kiti 2018?
Master.
Iran shall not own any nuclear facility. Reimposing sanctions, and the agreement further remains uncertain. So basically what we had agreed that na nyinyi hamta own any nuclear facility, but tutakubalia mtrade. Alikuja akascrap yote off. So that means Iran had a clear way sasa ya kuendelea na production ya nuclear weapons. That's what they did. So US realizing that withdrawing from all hiyo story yote italeta ngori. Again, for me I feel like Israel is being used as a proxy pia kunyorosha hawa watu.
Yeah, Israel, yeah.
It's being used by US as a proxy because US knows very well if mulitufanya mbaya time ya 9/11, what if you own nuclear weapons, mtatufanya aje? Because 9/11 ilikuwa kina Osama ndio waliconduct hizo zote. So Iran feels cornered. They feel as if wanakuwa attacked for no reason because we can't have an agreement, you withdraw from the agreement and you still want us to uphold our end of the agreement and you're not upholding yours. So I mean, impose sanctions because he abolished that whole agreement as it is. So Iran wamerudi ku produce.
Na saini wanoma sana mambo ya scientific nini, eh?
Yes. So we actually feel like the war inaenda kuja to an end, but when Trump sent zinaitwa F2 fighter jets,
Oh, B2.
B2 something, those jets zenye ni very wide, eh.
B2, yeah. Hizo noma.
He sent two of them zenye zilienda zikabomb Iran nuclear facilities na zikarudi US. Jana Iran retaliated, ikabomb in Qatar.
Yeah. Air base.
Airbase za US zote za military. And bwana Trump ametweet akasema, "Okay, now that we were expecting Na uzuri ya Iran, they gave a notice beforehand. Tutakuja kwa bomb. So please, toeni civilians. Isisemekane kuna civilian casualty.
Uongo, waliwaona watabomb Qatar.
Wakaambia Qatar, msijali, hatuta bomb any place kuna residents na citizens. Tuna target US facilities. So kama mko na citizens wenyu in US facilities, watoe.
Toe.
US, Trump alipita akasema, "We expected that."
Supreme leader.
We expected that retaliation, and now since Iran has retaliated and they now feel okay, they are relieved that they have retaliated, we can now proceed with peace talks. Guys were like, why?
Basi nani walibomb tena? Israeli.
Iran jana bado.
And I've seen today nini Trump akiambia Israeli wasibomb tena.
Jana Iran walibomb Israel.
Iran imebomb Israel jana.
So Trump alikuwa amesema wameagree to a ceasefire that itaanza 6 hours after walibomb base za US.
Base, ya base.
Akasema sasa kila mtu ako at peace, Israel wacha vita, Iran wacha vita, tumalize hii kitu. Iran ikasema, "Not yet, not yet, Uhuru."
Tumemaliza. Bado mapambano.
Kwanza watu, which to me I feel like Trump is doing things out of ni a rational president. Anataka kuonekana yeye ndio kusema, anaweza push muache kitu na muache. So
I feel huyo jamaa ni arrogant sana.
Bas, for me always say the US wanafaa wajue kitu moja, the world is no longer vile ilikuwa kitambo. Kuna leaders wenye ni vichwa ngumu, watafanya kitu. Hata Netanyahu mwenyewe, the time he was told to cease fire and then he bombed, and the US cannot do shit about that. Wanajua vizuri sana wanahitaji Israel na they can't stop doing business with Israel. So, it's a crazy war. Wacha tuone mahali itaelekea.
Wacha tu hope tu. Sisi tuko tu hapa, vita yetu ni ya maandamano, hatujafika huko kwa nuclear.
Yaani nuclear tuko nani? Nuclear family.
The only nuclear tunajua ni nuclear family. So sisi tushughulike tu na mambo ya
One term.
maandamano na one term. So yeah, it's been real, guys. Huh?
Yeah. Fight for your country. Fight for freedom.
Isahau kutokea. Ipo siku, ipo siku.
Ipo siku. Hata sisi tutakuwa na statue ya watu wenzetu vile tumeweka ya Kimathi pale street, tutaweka ya kina Rex Masai.
Ya maGen Z, eh?
Viva.
Viva, viva Gen Z.
Sawa.
It's been real. Thank you so much for tuning in, guys. Comment, like, share, subscribe.
Hapo kwa subscribe sana sana. 1 second, it's a 1 second thing.
Na ni free, ni free.
Yeah, free. Just click that button.
Wase mkitu support
Tunaweza fika huko juu walai. Tunaweza fika huko juu.
Bana.
Yeah.
So
We always want to give you great content, but also, guys, show us that motivation, show us that appreciation by just liking, subscribing. I mean, it won't cost a thing. Thank you.
Kindly.
Yes.
Kindly.
Yeah.
Thank you so much, guys. Podcast inaitwa SleekCast Podcast. I go by the name the DJ Wyre, the Music Psycho, alongside.
Lorenzo Sleek in the building.
That's what's up. Adios.
Adios.
Na tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko lit, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is SleekCast number one, hakuna wa kufika, tamu kama fun. Wakenya wote najua hapa ndio home, ka vibes ni fresh, hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha mko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru Town, shalo zangu zote no one left down.